Oktoba 14 kila mwaka kidunia huwa tunasherehekea siku ya viwango duniani, lakini kutokana na hali ya nchi yetu tarehe 14 Oktoba huwa tunasherehekea siku ya kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo Oktoba 14 kila mwaka kimataifa, jumuiya ya kimataifa huadhimisha siku ya viwango duniani kwa lengo la kuenzi jitihada za wataalamu mbalimbali ulimwenguni ambao huandaa viwango katika taasisi mbalimbali za kimataifa. Taasisi hizo ni pamoja na Shirika la Viwango la Kimataifa kwa maana ISO, Tume ya Kitaifa ya Viwango vya Umeme na Kielektroniki IEC na Shirika la Umoja wa Mataifa ya Teknolojia na Mawasiliano yaani ITU. Lengo la maadhimisho hayo ni kuamsha uelewa miongoni mwa wafanyabiashara, wazalishaji na hususan umuhimu wa viwango katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Tunafahamu kwamba viwango vina umuhimu katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Lakini kitaifa, maadhimisho hayo yamekuwa yakiratibiwa TBS hapa Shirika la Viwango Tanzania katika ngazi ya nchi na kuadhimishwa kila tarehe 14 Oktoba. Lakini huwa tunaipisha kwa ajili ya kumbukizi ya sherehe za muhimu za kumbukumbu ya kifo cha mwasisi wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwaka huu maadhimisho hayo yalianza kwa shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuelimisha umma toka Oktoba 21 kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii juu ya umuhimu wa kushiriki katika mchakato wa uandaaji wa viwango vya kitaifa, kikanda na kimataifa na kutambua mchango wa wadau katika kushiriki utengenezaji wa viwango nchini, na kilele kitakuwa tarehe 30 Oktoba mwaka huu. Ni matumaini yangu kuwa wadau wote katika nafasi zao wataendelea kusaidia na kutoa uzoefu na taaluma zao kuchangia ipasavyo katika utengenezaji wa viwango hapa nchini, kwa kuwa huwa tunawatumia wataalamu mbalimbali katika kuandaa viwango hivyo. Kwa hiyo siku ya viwango duniani ilianzishwa na kutambua juhudi za wataalamu na taasisi mbalimbali katika uandaaji wa viwango. Tunatambua juhudi hizi na mchango mkubwa wa kujitolea kuandaa viwango na hatimaye kuhakikisha afya za Watanzania na mazingira vinalindwa na kukuza biashara. Kwa kuwa huwa tunatumia viwango katika kuhakikisha afya za Watanzania, usalama na mazingira yanalindwa. Kwa takwimu za kitaifa, wataalamu hawa kwa mwaka huandaa, kupitia na kurejea viwango zaidi ya 600. Kazi hii hufanywa kwa kujitolea muda wao na kushirikiana na maafisa viwango na wadau wengine. Hakika shirika linatambua mchango wao mkubwa. Mpaka kufikia maadhimisho ya mwaka 2024, yaani mwaka huu, Tanzania inashiriki kikamilifu na ina kamati 46 za kimataifa katika shirika la viwango duniani kwa maana ya ISO committees 46 na kamati 141 tunashiriki kufuatilia utendaji wake kwa maana ni observing member. Ushiriki huu unaipa nafasi nchi yetu kuwa sehemu ya maamuzi katika uandaaji wa matakwa ya bidhaa mbalimbali hapa duniani. Pamoja na ushiriki huo, bado kuna fursa kubwa ya wataalamu wetu kuchukua nafasi za uongozi katika kamati hizo za kitaalamu ili kuipa nchi yetu nafasi ya kukuza uchumi na kushiriki na kuzalisha bidhaa zinazokidhi ubora wa kimataifa. Hivyo, kama sehemu ya jitihada za shirika kuongeza chachu ya ushiriki, shirika limeandaa mafunzo mahususi kuhusu ushiriki na katika uandaaji wa viwango vya kimataifa. Mafunzo haya yatafanyika kwa washiriki wa kamati hizo za kitaalamu na siku ya kilele cha maadhimisho hayo tarehe 30 Oktoba 2024. Labda kwa kusisitiza tu kwamba kamati hizi za kitaalamu zinaratibiwa na TBS na zina wajumbe na wenyeviti ni wataalamu wabobevu kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa mafunzo haya yamewalenga wadau hao. Ningependa kutoa rai kwa wadau wote na wananchi kwa ujumla kushiriki katika kuandaa na kutoa maoni wakati viwango vikiwa katika mchakato wa utengenezaji, ili kiwango kinapotangazwa kikidhi mahitaji ya jamii husika, kwa kuwa huwa tunavitoa kwa wadau kutoa maoni kabla viwango havijaanza kutumika rasmi.